La msaada kwenye maisha ya mwanadamu. Somo langu la leo ni kwamba kila mtu ana wakati wake wa vita. Kila mtu ana wakati wake wa vita, kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa hivyo Mungu ameyafanya haya na sababu ya kwamba upitie vita, lakini wakati wako, na kila vita ina sababu kwenye maisha yako. Kila vita ina sababu kwenye maisha yako. Kwa hivyo nataka nifungue kitabu kwenye kitabu hiki cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu 7. Ayubu kuna mambo ambayo alikuwa anayapitia sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna mambo mengi alikuwa anayapitia sana. Ndio akazungumza maneno haya kwenye mstari wa kwanza, Ayubu 7 mstari wa kwanza. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Ayubu alipokuwa anapitia haya mapito, kuna wakati akaanza kuzungumza akisema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Yaani hapa duniani, je, mtu huwa hana wakati wake wa vita? Upo. Lakini kwa nini mtu awe na vita? Kwa nini mtu awe na vita? Vita ile ambayo mtu anaipitia huwa anaipitia na sababu, na huwa unaipitia lakini kwa wakati wake. Vita unaipitia lakini unaipitia kwa wakati wake, si kila saa utapitia vita. Sasa Ayubu kuna wakati alikuwa anapitia vita. Ni mcha Mungu mzuri sana, anapenda Mungu sana, matendo yake pia anampendeza Mungu sana, lakini Mungu akaruhusu vita. Ayubu alikuwa ameoa, ni tajiri, ana mali, lakini siku moja vita ikaanza kwa familia yake. Kaanza kupoteza mali yake, kaanza kupoteza pia watoto wake, akaanza kugonjeka mpaka mke wake pia akaanza kuleta usaliti. Akaanza kufikiria labda kuna mahali ambapo amemkosea Mungu, mbona apitie mambo kama yale? Kumbe Mungu amemruhusu apitie vita, lakini vita ile ilikuwa inaleta mambo mazuri baadaye. Alipoteza watoto lakini baadaye aliwapata. Alipoteza mali lakini baadaye aliipata tena zaidi. Alipoteza afya lakini baadaye afya akaipata. Kwa sababu vita ile ilipotokea ilitokea na sababu. Na kuna mtu ambaye leo nazungumza ambaye ana mapito mengi sana, lakini nataka nikushauri, nikwambie, ukichunguza kwenye maandiko utaona watumishi wa Mungu mbalimbali walikuwa na vita, lakini vita ile waliokuwa wanaipitia inaonekana kwamba ilikuwa na uhusiano na kesho yao itakavyokuwa. Vita waliokuwa wanaipitia ilikuwa sana na uhusiano jinsi atakavyokuwa baadaye. Ndio ukichunguza sana utakuja kuona kwamba mtu ambaye anapitia vita kubwa, kesho yake ni kubwa sana. Vita kubwa, kesho yake inaonekana ni kubwa sana. Vita ndogo, unaona kwamba kesho yake pia itakuwa ndogo. Kwa hivyo kile ambacho mtu anakipitia sahihi kinamdhihirishia kwamba atakuwa nani baadaye. Ndio maana utakuja kuona mtu ambaye ni tajiri baadaye, ana mapito mengi anayapitia kiasi cha kwamba kitambo hajasimame hakufikiria kwamba atafikia hapo. Chunguza matajiri wengi walioko, sio kwamba waliamkia tu kuwa matajiri. Utakuja kuona kwamba kuna mahali walianzia, ndio maana Mungu akawafikisha pale mahali wapo, kwa sababu kuna vita iliyokuwa ina uhusiano na utajiri wake. Ukija kwenye mambo na ministry, mambo na huduma, utakuja kuona watumishi wa Mungu mbalimbali, aidha mitume au manabii au wainjilisti au wachungaji, wanapitia mapito mengi ambayo ukija ukimwona amesimama na kanisa kubwa, amesimama na waumini wengi, ujue kwamba kuna mahali alianzia. Alikataliwa akapewa majina ambayo hayafai, lakini bado Mungu alimtia nguvu, kwa sababu kuna mahali alikuwa anampeleka. Kuna vitu Mungu anaruhusu vikupate, vinakupata ili vikutengeneze, kwa sababu kesho yako ni kubwa. Usipopitia haya, inaweza kuwa ngumu kuja kusimama baadaye. Mfano, unamwona mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Abrahamu. Abrahamu ni mcha Mungu, lakini amekuja kuoa bibi ambaye ni tasa. Lakini Mungu ana ahadi na Abrahamu. Mungu ana ahadi na Sara, lakini Sara hana mtoto. Sara ni tasa. Sasa wakati ule Mungu anamwita Abrahamu, anamwambia toka katika nyumba ya babako ndipo nikubariki. Alipotoka pale alikuwa na kama miaka 70, na akaendelea kuwa na yeye muda wote, anatembea na yeye. Lakini ikafikia muda anatamani kuzaa. Sara ni tasa, siku zake zimekoma. Siku zake kama ilivyo desturi ya wanawake zimekoma, kwa sababu muda umepita. Lakini bado Mungu anamtembelea Abrahamu, anamwambia nitakubariki. Huyu Ismaili si mtoto wa ahadi. Kuna mtoto ambaye atazaliwa, na atazaliwa kwa mke wako Sara. Huyo Sara unayemuona huyo, usiangalie uzee ulio nao, usiangalie Sara kwa sababu ni mzee. Halila alionayo atakuzalia mtoto, na atazaa mtoto wa kiume na utamuita Isaka. Lakini muda mwingi amekaa, lakini Mungu ana ahadi na yeye. Usiwaze lilikuwa jambo la rahisi, kwa sababu alikuwa amekosa matumaini, kwa sababu miaka yake ilikuwa mingi imepita. Sasa ile ilikuwa ni vita yake. Vita yake ilikuwa na uhusiano ni nani atakayekuja kuzaliwa baadaye. Sasa vita mingi ambayo unaipitia sana sana huwa ina uhusiano na kesho yako, utakuwa nani baadaye ama kesho yako itakavyokuwa. Kwa hivyo kwenye vita ya biashara iko, kwenye huduma ipo, kwenye ndoa ipo, kwenye uzazi ipo, kwenye masomo ipo, kwenye uongozi ipo. Kwa hivyo kwenye mazingira mbalimbali ambayo Mungu ametaka kubariki nayo, hapo hapo ndipo utakapokuja kuanza kupitia vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu anasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Anao wakati wake wa vita, anao. Abrahamu wakati wake alikuwa nao. Anatafuta mtoto hapati, mpaka akafikiri ni heri achukue mjakazi wake kwa sababu ya ushauri wa mkewe Sarai, ili angalau amuondolee aibu, kwa sababu alikuwa anasikia aibu ya kwamba miaka yake imeenda, nyumba haijabarikiwa na mtoto. Sasa vita ile sio kwamba Mungu yuko na yeye. Mungu anaongea na Abrahamu, anaongea vizuri na Abrahamu, lakini anawaza mbona Mungu ananichelewesha? Saa zingine unacheleweshwa na sababu, kwa sababu vita yako iko namna hiyo. Vita yako iko katika hali ya uzazi, mwingine vita yake iko katika hali ya ndoa. Ndoa yake kusimama inabidi mpaka mtafute Mungu aonekane kwake. Ndio maana unaona mtu ambaye hatima yake au kesho yake imewekwa katika ndoa huwa anakuwa na matatizo sana kwenye ndoa.
Kwenye hali ya kuolewa, anachumbiwa na kuacha, anachumbia anaacha, ama anachumbiwa alafu yeye anaachwa, kwa sababu vita yake imewekwa pale. Sasa shetani anamzuia kwa sababu anajua huyu mtu akija akiolewa atapata mwenzake, labda atakaye kuoa ndio atasababisha uinuke kimaisha, au utakayemuona atasababisha uweze kuifikia kesho yako. Sasa anaweka ugumu sana kwenye mahusiano, anaweka shida sana kwenye mahusiano. Unakuwa mtu wa kutabika, mtu unapata aibu za kila namna. Sasa vita yako ameweka namna hiyo. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu, jiandae, utapingwa sana, na wenye kukupinga ule uadui umewekwa sana watu wa karibu. Uadui sana uko katikati ya jamaa za kwenu, ndugu zako, watu wa familia yako. Ndio maana unakuja kuona kwenye kitabu hiki cha Marko 6. Marko, kitabu cha Marko 6. Siku moja Yesu ameenda hekaluni, na si kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza, ilikuwa ni desturi yake kwenda kanisani. Sasa kuna watu walivyokuwa wamemzoea akienda, anaenda katika hali hiyo. Kwenye kitabu hiki cha Marko 6 kuanzia 1, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Yesu kabla aanze kazi, baba yake alikuwa seremala. Kwa hiyo baba yake Yusufu akamfundisha jinsi ya kuranda mbao na kutengeneza stuli, kutengeneza viti, kutengeneza meza, kwa sababu ile ndiyo kazi aliyokuwa nayo baba yake Yusufu. Sasa siku moja Yesu akaanza kazi, kaenda akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Baadaye Roho wa Mungu akamjaa, akamuongoza akaenda nyikani. Akaomba kule siku 40 usiku na mchana bila kula chochote wala kunywa chochote. Sasa aliporudi akaanza kuhubiri. Sasa uzoefu wa kuhubiri mwanzoni ukawa tofauti. Walipompisha, alipoanza kufundisha, wale wakaanza kushangaa. Alipoanza kufundisha katika lile sinagogi, wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Kwa sababu alikuwa amezoeleka yeye ni mtu wa kuranda mbao. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya watu. Wakati Mungu anakuita, kwa sababu kila kitu Mungu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Aidha kazi nzuri kwa wakati wake, aidha biashara nzuri kwa wakati wake, au huduma nzuri kwa wakati wake, au ndoa nzuri kwa wakati wake, au heshima kwa wakati wake. Sasa kila kitu Mungu amekitengeneza kizuri kwa wakati wake. Ni sawa, kuna muda Yesu alikuwa anaranda mbao kwa sababu alikuwa ni seremala. Lakini Mungu hakupanga Yesu aendelee kuranda kwa sababu si jukumu alilokuwa amekuja nalo duniani. Ndivyo ilivyo na wewe.
Ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amekuleta nayo duniani, na sio kuranda mbao tu au sio kuuza sukuma tu. Hapana, kuna jukumu ambalo Mungu amekupatia ambalo limekufanya umetoka nalo duniani, na hilo jukumu ambalo Mungu ameliweka ndani yako ndilo ambalo lina uhusiano sana na yale mambo unayoyapitia, lina uhusiano sana na zile vita ambazo unapitia, yale mashtumu ambayo unayapitia, yale maneno ambayo unayapitia, kusingiziwa kule unakopitia, fitina zile ambazo unazipitia, kuzungumzwa kule unakozungumzwa, ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuleta nacho duniani. Una majukumu ambayo Mungu amekupatia uyafanye hapa duniani. Sasa wakati ule walikuwa mzungumzi kwa sababu yeye ni seremala, lakini wakati Mungu alimwachisha kufanya kazi ya useremala akaanza kufanya huduma, hapo ndipo watu wa nyumbani kwao walipoanza vita na yeye, kwa sababu alipoingia katika hekalu, alipoanza kufundisha, alifundisha kama mtu mwingine mwenye amri ya ufalme wa mbinguni. Alipoanza kufundisha, kuna watu walianza kupokea mafundisho kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa ametoka nyikani, amepokea mamlaka, Roho wa Mungu amejaa. Sasa alipoanza kufundisha alikuwa na nguvu nyingine tofauti, na Biblia inasema kwamba watu wakashangaa, wakaanza kuulizana, hekima hii ya mafundisho haya ameipata wapi? Na miujiza hii mikubwa mikubwa ameipata wapi? Je, huyu si yule seremala tunayemjua aliyekuwa na randa mbao, anatengeneza viti, anatengeneza meza? Lakini wakati wa kutengeneza meza ulipitwa na wakati, wakati wa kutengeneza viti ulipitwa na wakati. Kilikuwa ni kitu tu cha kumshikililia, lakini sio kazi yenyewe. Ndivyo ilivyo wewe. Wakati unawaza uko chini sana, unashangaa wanaogombana wewe ni watu wakubwa wakubwa. Unawaza mbona hata watu hawa pia wanagombana na mimi nisiyokuwa na kitu? Kuna sababu ya kwamba kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lakini linangoja tu wakati wake. Sasa shetani anafanya vita na wewe ili uvunjike moyo, ili ukose matumaini, usiweze kufikia hatua ile ambayo Mungu amekuleta nayo duniani. Lakini usivunjike moyo. Vita yako ina uhusiano sana na utakuwa nani baadaye. Vita unayoipitia leo inakuonyesha kwamba hatima yako ilivyotengenezwa, kesho yako ilivyotengenezwa. Ndio maana unakuwa na mapito mengi ya namna hiyo, lakini hayo mapito au hiyo vita ina uhusiano sana we ni nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu ameacha kuranda viti, ameacha kuranda mbao na kutengeneza viti na kutengeneza meza, lakini alipokuwa anatengeneza vitu hivyo hawakuwa wanamsema mpaka siku alipomtoa Mungu, alipomtoa pale pa kutengeneza meza, alipomtoa pale ambapo ni kwa kuranda mbao, akaanza kufanya huduma, akaanza kufundisha, na mafundisho yake wengi wakayapenda, lakini kuna baadhi ya wengine wakaanza kumchukia. Saa zingine chuki hii ndio inakutengenezea unakuwa mtu ambaye unaleta tofauti sana kwa jamii. Lakini Mungu naye ni wa ajabu, anaiweka vita katikati ya watu ambao wanakufahamu. Haweki vita na watu wasiokufahamu, anakuwekea vita. Yani vita inakuwa na watu wa pale nyumbani kwako, yani ule wadui unakuwa na watu wa nyumbani mwako, jamaa zako, majirani, marafiki, watu wa kazini kwako, watu wanaokuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Lakini vita yako haitakuwa nzito wakati uko chini, lakini wakati unaanza kuinuka, umetoka katikati yao, ndio vita ukumbuke sasa inaanza. Kama Yesu alivyokuwa ameanza kutoka, manake walimuona ni mtu wa kawaida wakati alipokuwa anachonga mbao, walimuona ni mtu wa kawaida wakati alipokuwa anatengeneza viti. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu wanapenda uendelee kukaa maisha ya chini, maisha tu ya chini. Utaona kwamba watu hawagombani na wewe kwa sababu mko sawa sawa, au yeye yuko juu, wewe uko chini, au mko sawa sawa. Lakini unapoanza kuona kwamba umeanza kufunguka macho, Mungu ameanza kukushika mkono, anakuinua, kama vile Yesu ameanza kuleta injili tofauti na imeanza kuleta utofauti kwenye jamii yao. Watu wakaanza kumuinukia. Wakaanza kumuinukia kwamba mtu huyu mafundisho haya ameyapata wapi? Kwa sababu tumemjua yeye ni mtu wa kuranda mbao, tumemjua yeye, tunamjua hata babake. Hata kumjua babake sio shida, hata ukamjua mamake sio shida. Tatizo ni kile kitu alichokibeba, ni yale majukumu ambayo Mungu amempatia. Na Mungu akikupatia jukumu, ujue kwamba pia lazima atakutengenezea kitu kinaitwa title au cheo. Kwa hivyo kile cheo kitakuja kwa sababu ya ile kazi ambayo unaifanya au lile jukumu ambalo unalifanya. Kwa hivyo leo nataka nizungumze na wewe ya kwamba kuna mambo ambayo unayapitia. Haya mambo ambayo unayapitia huyapitii bure. Yachunguze kuanzia mwanzo wake, katikati yake mpaka mwisho wake. Na ukianza kuyafuatilia utajielewa kwamba wewe ni nani. Mtu ambaye ni kiongozi baadaye, vita yake ina uhusiano na kuongoza. Atapingwa kwa kile kitu ambacho anatakiwa awe baadaye. Tuanze kuona shujaa mwingine ambaye anaitwa Daudi. Daudi wakati anachunga kondoo wa baba yake, kondoo wale hawakuwa wake, kondoo wale walikuwa ni wa baba yake. Kwa hivyo alikuwa ni mchungaji, lakini anachunga kondoo wa baba yake. Sasa alipokuwa anachunga wale kondoo, kulitokea dubu, wakataka kuchukua kondoo, lakini ye akapambana naye, akamnyang'anya dubu, na dubu alipotaka kupigana Daudi, Daudi akamuua. Kuna siku nyingine kunatokea simba. Simba anamchukua kondoo, Daudi anapambana na simba na muua, anamnyang'anya kondoo. Lakini vita ile anaipitia, wakati anachunga kondoo wanatokea dubu, ni vita. Wakati anachunga kondoo wanatokea simba, lakini Daudi anapambana nao, anashinda simba, anashinda dubu, anamnyang'anya kondoo wa baba yake. Mara baadaye kunatokea sababu, kunatokea tu kisa kimoja kwamba baba anamtuma mwanawe, anaenda anapeleka chakula kwenye uwanja wa vita ambako kina Eliabu wako, kina Shama wapo, kina Abinadabu wapo. Lakini katika hali ile ya kuenda kule, akamsikia yule Mfilisti asiyetahiriwa jina lake Goliathi anatukana majeshi ya Bwana. Ndani ya moyo wake anasikia uchungu. Kwa nini mtu huyu ambaye ni Mfilisti, ambaye hata hamchi Mungu, anaabudu miungu mingine, iweje atukane majeshi ya Bwana? Ndani ya roho yake anasikia uchungu. Alafu ndani ya moyo wake anasikia kushawishika na muona kama huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni kama sio kitu. Wakati kina Eliabu wote wameingiwa na hofu, kina Sauli wameingiwa na hofu, kina Shama wameingiwa na hofu, kina Abinadabu wameingiwa na hofu, lakini yeye anapokea ujasiri akiwaambia mtu huyu ambaye anatukana majeshi ya Bwana, je, mtu huyu atakayemuua atapewa nini? Lakini watu wanamshangaa, wanamwona huyu Eliabu anamwambia, tunakujua ubaya wa moyo wako, tunakujua una kiburi. Wale kondoo wachache ambao baba amekupatia wachunge, unawaacha peke yao, unakuja huku unajifanya unataka kupigana. Lakini Daudi ananyamaza, anaachana naye, anasikiza ushawishi wa moyo wake. Saa zingine huwa ni vizuri sana kusikiliza ushawishi wa moyo wako, kwa sababu ndani ya ushawishi Mungu anaushawishi moyo wako kwenye jukumu fulani, sio wewe. Na utakaposikiliza ushawishi wa moyo wako, kuna mahali ambapo Mungu atakutetea na atakupitisha, kwa sababu hiyo ni vita yako. Sasa akauliza, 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 mwishoni akapewa ruhusa, akaanza kupambana na Mfilisti. Na kwa hakika, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi, Daudi akamshambulia Goliathi na akamuua. Kwa hivyo saa zingine Mungu anaweka magoliathi kwenye maisha yako na sababu. Haweki bure bure. Anamleta Goliathi na sababu. Kama asingelikuwa Goliathi, Daudi asingesikika, Hakuna ufalme Daudi angeluketia pasipokuwa na Goliathi. Goliathi analetwa kwenye maisha yako na sababu hiyo ni vita yako, pambane naye umshinde, ndio uketie kiti. Na ujue kwenye kile kiti kuna mtu amekiketia, kwa hivyo lazima upambane naye ndio muondoe. Na hiyo ndio vita ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Au kwenye kazi ni vita yako. Kwenye kazi utapambana na vita ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hatima yako ama kesho yako ina uhusiano na kazi yako, vita itakuwa nzito sana kwenye mambo yako ya kazi, maneno, mashtumu, vituko, laumu za kila namna. Na kama ni huduma, ukumbuke, jiandae. Kama wewe ni pastor au wewe ni nabii wa Mungu au wewe ni muombezi au ni mtu wa namna gani ambaye mambo yako yana uhusiano sana na huduma, jiandae. Kuna watu watakupatia majina yasiyokuwa kwako. Kama Yesu, wanafunzi Yesu anawauliza baada ya kuwa amewatuma kwenye vijiji tofauti, akawauliza watu wanasema mimi ni nani huko? Wanafunzi wakamletea majibu kulingana na vile watu wanavyozungumza. Wengine wanasema yeye ni Jeremiah, wengine wanasema kwamba wewe ni baadhi ya wale manabii waliokufa zamani umefufuka, wengine wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji umefufuka. Sasa majina yale ambayo walikuwa wanampatia ni majina ambayo yalikuwa sio yake. Kwa hivyo unaweza kupewa majina tofauti kama wewe ni mtumishi wa Mungu, watakuita majina tofauti kwa sababu ya laumu, kwa sababu ya mashtumu. Jiandae, hayana budi mambo hayo kukupata, sio ya kwako, lakini watakupatia. Lakini siku ile ile akauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Ni vizuri sana wale watu ambao wana uhusiano wa karibu na wewe wakutambua wewe ni nani. Ndio maana Biblia inasema kwamba kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao na mchungaji pia anajua kondoo wake. Ni vizuri sana wale kondoo wamtambue mchungaji wao na mchungaji awe anatambua kondoo wake. Watu wa nje hawana budi kuongea, mataifa wakiongea ni sawa, kama vile walivyokuwa wanaongea, wanasema yeye ni Jeremiah, wanasema yeye ni Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine wanasema yeye ni Elia. Majina mbalimbali lazima watakupatia kama mtumishi wa Mungu. Lakini siku utakaposimama na haki, mbingu yote itakusupport kwa ile haki unaoitenda, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo laumu hizo jiandae, lazima utapewa. Majina yasiyokuwa ya kwako utapewa kulingana na vile watu wanavyokupokea kwa mtazamo wao. Na ujue hiyo ni vita yako, ina uhusiano na ministry, ina uhusiano sana na karama mbalimbali ambazo mlipewa. Kwa hivyo mambo hayo lazima utayapata. Utayapata kwa ndugu zako, utayapata kwa watu wa karibu na wewe, utayapata kwa watu wa jamaa ya karibu na wewe, lazima uyapate. Yesu waliomsaliti, waliomuongea vibaya ni Wayahudi wenzake. Wayahudi wenzake ndio waliokuwa wanamzungumza vibaya, wanamuita wewe unatoa mashetani kwa sababu ya mkuu wa mashetani. Wanampatia majina kama hayo. Lakini akasema ikiwa mniamini mimi, ziamini basi zile kazi ninazozifanya. Mtumishi wa Mungu anatambulika kwa sababu ya kazi anazozifanya. Kwa hivyo ukitaka utambulike, unatambulika kwa sababu ya majukumu unayoyafanya. Kuna siku watu watakosa kukuamini wewe. Watakosa kukuamini wewe. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu wanaweza kukosa uaminifu, hasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, watu wanaweza kukosa uaminifu na wewe. Lakini kazi zikudhihirishe kwamba wewe ni nani. Kazi zako, majukumu yako ya kudhihirisha wewe ni nani. Maanake Yesu watu walikosa kumwamini, lakini akasema ikiwa mniamini mimi, basi ziaminini zile kazi ninazozifanya. Vipofu wanaona, mabubu wanaongea, viwete wanatembea. Kwa hivyo kazi, watumishi wa Mungu wanaangaliwa kazi wanazozifanya. Ni vizuri sana kwamba watu waangalie kazi, na kazi zako zinadhihirishwa waziwazi. Ikiwa wakuamini wewe, utakosa kuaminiwa. Hiyo jiandae. Watu watakosa kukuamini, ndio maana watakupa majina. Lakini kazi zako zikudhihirishe wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa Kristo mwenyewe walimkataa, wakakosa kumwamini, ndio maana walipokosa kumwamini yeye akawaambia, kazi hizi ninazozifanya, ikiwa mniamini mimi, ziamini hizi kazi, ziangalieni kazi hizi ninazozifanya, kwa sizifanyi kwa shauri langu, bali yeye aliyenipeleka. Vipofu wanaona, mabubu wanaongea, viwete wanatembea. Kwa hivyo ni kazi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, lazima kazi zako zitaangaliwa, na kazi zako zikudhihirishe kwamba wewe ni nabii, kazi zako zikudhihirishe kwamba wewe ni mchungaji, kazi zako zikudhihirishe kwamba wewe ni mtume, kazi zako zikudhihirishe kwamba wewe ni muombezi, zikudhihirishe. Kwa hivyo vita vyako ina uhusiano na utakuwa nani baadaye, au ina uhusiano na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi amewekewa simba na sababu. Daudi amewekewa dubu na sababu. Hiyo ni vita yake, kwa sababu anaandaliwa, kwa sababu yeye ni shujaa ajaye. Mbele yake kuna Goliathi. Baada ya simba kuna dubu, baada ya dubu kuna Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amtandike Goliathi aonekane kuwa shujaa, aonekane kuwa shujaa. Kwa hivyo kuna mapito ambayo mengine hayataonekana waziwazi, kwa sababu alipokuwa porini, alipokuwa anachunga, alikuwa peke yake. Dubu alikuja, alikuwa peke yake. Lakini wakati Mfilisti alipokuwa, kulikuwa na watu. Sasa Mungu alitaka kumdhihirisha kwamba yeye ni nani. Kwa hivyo akamweka Goliathi kila mtu aone, na akamtandika Goliathi, akamuua, na ushujaa wake ukaanzia hapo. Akawa ni mtu wa vita, akawa shujaa. Akaambiwa ameua makumi ya elfu kuliko Sauli. Sauli ameua elfu. Kwa hivyo ukaanza umaarufu kuonekana pale, na kiti cha ufalme kikaanza kupata sifa wakati ule. Kwa hivyo hao magoliathi ndo wanatengeneza kesho yako. Simba dubu wanakudhihirishia wewe ni nani, utakuwa nani baadaye. Kwa hivyo hawa simba ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, hawa dubu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, lakini lazima uwatandike, uwaue ndio uweze kupita. Kwa hivyo vikwazo vipo, mambo mengi yatakupata kwa sababu Mungu ameandaa kukutengeneza uwe nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu tunamwona shujaa mwingine anaitwa Yefta. Yefta kuzaliwa kwake tayari inakuwa shida. Yefta kuzaliwa kwake inakuwa shida. Yefta anazaliwa na mwanamke kahaba. Baadaye kuna ndugu zake wanazaliwa kwa mama mwingine. Baadaye ndugu zake wenyewe wanaanza vita na yeye wakimwambia, hutarithi pamoja nasi kwa sababu mama yako ni kahaba. Wakaanza kumkataa, wakamfukuza. Akaenda mbali sana, akaanza kuishi na mabaradhuli. Lakini siku moja Mungu anataka kumdhihirisha, kukatokea jambo katika nchi yao, ilibidi atafutwe yeye. Saa zingine Mungu anaachilia, unatengwa na sababu, unakataliwa na sababu, unatengwa na sababu, unakataliwa na watu wa jamaa yako, rafiki, wala ukataa na sababu. Sasa Mungu anatengeneza na sababu, baadaye kunatokea jambo mahali kule, inabidi unatafutwa. Sasa kutafuta kwako ni Mungu anakutengenezea sababu ya we akuinue. Sasa baadaye Yefta kunatokea vita kwenye nchi yao, hawawezi kupigana mpaka wamtafute shujaa mmoja anaitwa Yefta. Kwa hivyo wakakusanyika, wakaona jamani, hatuwezi na tumepangiwa vita, lazima tumtafute Yefta ili atusaidie. Wakamtafuta Yefta, wakampata huko amekaa na mabaradhuli. Lakini Yefta naye akasema, mtakaponichukua hapa, naambieni mtanifanya niwe mkuu wenu? Wakasema, kama utakavyo, bora twende ukatupiganie. Kwa hivyo wakamchukua Yefta, akaja akapigana vita kwa sababu yeye ni shujaa, na ushindi ukapatikana. Kwa hivyo kuanzia pale akaanza kuwa mkuu juu ya nchi yao. Kwa hivyo kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu, unakuwa mtu unadharauliwa, unatengwa, yale yote yanadhihirisha kwamba utakuwa nani baadaye. Hiyo ni heshima inayokuja baadaye.
Tunaona watu waliodharauliwa sana, waliotengwa sana, leo ni watu wanaopata heshima. Kwa hivyo ukiwa kiongozi, jiandae, vita yako itakuwa na uhusiano sana na uongozi. Utapingwa sana, utadharauliwa sana, lakini usijidharau, usiwahi kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Wakikutenga, jitie nguvu, jitie nguvu. Na unaona kuna mwanamke mmoja anaitwa Esther. Esther pia anatokea maisha ya chini. Hana baba, hana mama, anaishi tu na mjomba wake anaitwa Mordekai. Lakini yeye ni malkia ajaye, atakuja kuketia kiti cha ufalme baadaye. Lakini maisha anayotokea, anatokea maisha ya chini. Yeye ni yatima, hana baba, hana mama. Kwa hivyo anaishi maisha ambayo ni ya chini. Lakini Mungu amemwandaa baadaye atakuja kuolewa na mfalme Ahasuero. Lakini mahali anapotokea, vita anayoipitia, mapito anayoyapitia, kumbe Mungu naye amemtengenezea hazina kubwa, amemtengenezea hatima kubwa. Kwa hivyo hatima kubwa, vita inakuwa kubwa. Hatima ndogo, vita inakuwa ndogo. Kwa hivyo chunguza vita unayoipitia, na unapoichunguza vita yako usivunjike moyo. Ni wakati wako wa kusimama, kwa sababu vita yako ina uhusiano na kesho yako. Vita yako ina uhusiano utakuwa nani baadaye. Inakudhihirisha, inakuonyesha kwamba wewe utakuwa nani baadaye. So badala ya kuvunjika moyo, ni wakati wako kusimama. Jitie nguvu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, kwa sababu kila kitu Mungu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Kwenye kitabu hiki cha Mhubiri, kitabu hiki cha Mhubiri 3 mstari ni wa 11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Yaani ni siri ambayo imefichwa ndani ya watu, hata wewe mwenyewe hujui, lakini unahisi tu kwamba ni kama ninapitia haya, lakini ninajua Mungu atanivukisha. Ninajua kwamba Mungu atanivukisha. Pamoja na haya, mapito haya, vita hivi, lakini kuna siku moja Mungu atanitoa, lakini hujui ni lini, kwa sababu yamefichwa ndani ya moyo wako. Unajua kabisa pamoja na haya ninayoyapitia, lakini kuna siku moja Mungu hapa atanipitisha. Tatizo ni kwamba hujui atakupitisha lini, kwa sababu yamefichwa ndani ya moyo wako. Lakini jambo hilo limefanywa liwe jema sana, limefanywa liwe lizuri sana, lakini kwa wakati wake. Ila utumishi mzuri, lakini kwa wakati wake. Ndio maana unamwona Yusufu anaota ndoto, anaona nyota 11, mwezi na jua zinamuinamia. Kwa hivyo anaona kwamba kuna siku atakuja kuwa mtu mkubwa, kiwango cha kwamba baba na mama na ndugu zake watakuja kumuinamia, lakini hajui ni lini. Na tangu alipoanza kuona mambo yale, ndio vita ilipoanza. Ilipoanza, ndugu zake wakaanza kumchukia, wakamuingiza ndani ya kisima, wakamtandika mpaka mwisho wake wakamuuza akawa kama mtumwa. Mwisho wake akasingiziwa, amesingiziwa, ametaka kukaa na mke wa Potifa. Mwisho wake anaishiwa gerezani. Kwa hivyo anakaa mle gerezani, lakini mwisho wake Mungu anatafuta njia ya kumtoa, kwa sababu wakati wake wa kutoka umefika. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukiwa na hatima kubwa, ukiwa na kesho kubwa, mapito au vita yako lazima itakuwa nzito. Kwa sababu Yusufu ametengenezwa kuwa waziri mkuu, lakini wakati anaona hiyo ndoto, alikuwa na miaka kama 17 ndio anaona ndoto kama hiyo. Lakini baadaye amepitia mapito mpaka amefikisha miaka 30, ndio ule ukweli unadhihirishwa wazi, ule ukweli unawekwa wazi. Lakini muda wote tangu miaka 17 amekuwa mtu wa shida. Tangu ameota ile ndoto amekuwa mtu wa shida. Amepigwa, ndugu zake wamemchukia, wakamweka ndani ya kisima, Mara wakamtoa, wakamtishia, mwisho wake wakamuuza awe mtumwa Misri. Amefika Misri, hakuna jambo la heri, amekuwa kama mtumwa pale. Lakini mwishoni kuna mwanamke mmoja, mke wa Potifa, baadaye anamsingizia kwamba ametaka kumbaka. Anaishia kwenye gereza, anakaa gerezani mpaka mwishoni anafikisha miaka 30, ndio Mungu anamkumbuka ili lile jambo alilolitengeneza aanze kulidhihirisha wazi. Hivyo ndivyo ilivyo mtu wa Mungu, hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu yeyote. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, kesho yako iko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Hiyo ndio shida, ni kwamba hujui, unapitia vita, lakini unahisi tu ndani ya moyo wako. Moyo wako unakushawishi, hata kama unasikia umelemewa, lakini moyo wako unakushawishi kwamba hata hili litapita, kuna wakati Mungu atakuja kunitoa. Unahisi ndani ya moyo wako kwamba kuna muda haya yanayoyapitia yatakuja kuisha kama yalivyoisha mengine, lakini haujui yataisha lini, haujui ile heri ambayo Mungu ameweka ndani yako itatokea lini. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini ujue kila mtu ana wakati wake wa vita, na hiyo vita ina sababu. Hiyo vita ina uhusiano, utakuwa nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaona labda kama mtumishi wa Mungu ambaye unaona anapitishwa huku na huku, unaona kuna masingizio mengi, kuna manunguniko mengi, watu wengi wako pamoja na yeye, wengine hawako pamoja na yeye. Lakini najaribu kuonya watu, usivumishe habari za uongo ambazo hujakuwa na ushahidi nazo. Kuna laana hapo, usivumishe. Kama jambo hujakuwa na uhakika nalo, achana nalo. Mtumishi wa Mungu, jambo lile si la kumweka chini, jambo lile ni la kumuinua. Na ndio maana kuna watu ambao wako pamoja naye na kuna wengine ambao hawako pamoja naye. Lakini ujue kila kitu Mungu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Kwa hivyo ile bado ni vita. Kuna mahali Mungu anataka afike. Kwa hivyo ile ni changamoto, ile changamoto inayompata mtu wa Mungu huyu, mtumishi wa Mungu, ni kwa sababu kuna mambo ambayo anataka yafikie. Sasa hawezi kuyafikia bila kupitia hii vita. Hii vita ni kama mtihani wake, afanye apite. Kwa hivyo kuna siku ambayo Mungu ameiandaa, ameitengeneza, atamtoa kifungoni. Kuna wengine wanajaribu kutaja siku zao atolewe kwa sababu ya tamaa zao, lakini kuna siku ambayo Mungu ameiandaa nzuri ya kumtoa kifungoni, ya kumtoa kwenye mikono ile ambao wamemtia nao gerezani, atatolewa. Lakini si kama vile mtu atakavyo, ni kama vile Mungu atakavyo. Ameifanya iwe hivyo na sababu, ameifanya iwe nzuri na sababu. Kwa hivyo ni mtihani wake na ni vita yake, na hii vita yake ina uhusiano na ile jukumu ambalo Mungu alimpatia, ina uhusiano na ile kesho ambayo Mungu amemwandalia. Ndivyo ilivyo hata wewe, mambo unayoyapitia au vita na unayoipitia inakuashiria kwamba utakuwa nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki kwa hilo neno la Mungu, na ubarikiwe sana, na Mungu akutie nguvu, uendelee kupambana na mpaka ufikie ile hatima ambayo Mungu amekuandalia, utakuwa nani baadaye. Kwa hivyo nataka niombe, nishukuru. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, kipande hiki cha neno ambacho Bwana umekileta kwa ajili ya watu wako. Naomba Bwana Yesu uwatie nguvu na uagizie malaika wako atakayewafanikisha katika njia ile ya mafanikio yao. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.